Na Barbara karejea.
Barbara Gonzalez.
Umempokeaje kwanza ulipoona jina lake limerudi kwenye bodi?
Nafikiri hakuna mtu ambaye hajui ubora wa Barbara. Kila mtu anafahamu na wana Simba wamempokea kwa kishindo. Umenielewa? Wamefurahi, wame enjoy urejeo wake katika bodi. Kwa hiyo unavyoona watu wanakupokea kwa bashasha, manake ulichokifanya kilikuwa ni kizuri na umerejea na wanamsema. Kwa hiyo sisi tumempokea kwa furaha na tunamtakia kila la heri katika mapambano ya kuiendeleza Simba yenye nadharia ya nguvu moja pamoja na ubaya ubwela season 2.
Wakuuliza kwamba kitu gani ambacho kimekufanya umefurahi sana kile kipindi ambako bado yupo kabla ya kuondoka ndani ya Simba?
Nafikiri namna ambavyo yeye alikuwa anatenda utendaji wake wa kazi, hakuna kingine ambacho kimetufurahisha. Unajua, ukifanya kizuri watu mazuri yako wanayatunza. Sisi ni watu wenye haya, sisi ni watu walipa fadhila. Kwa hiyo tumeona mazuri ambayo ameyafanya, tumeona kazi kubwa ambayo amefanya kipindi cha uongozi wake, na sisi tumempokea kwa bashasha na furaha kutokana na weledi tu wa kazi yake, hakuna kingine. Yeah.
Bana, wengine pia wanasema Christine Chris Magoli kurejea pale ni kama Hans Poppe the way alivyokuwa. Kwa upande wako unalizungumzia?
Nafikiri yule ni legend wa Simba Sports. Anajua vitu vingi, anajua siri nyingi, anajua apite wapi atoke wapi ili Simba Sports iweze kupata ushindi. Akiwa kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, akitoka yeye anafuata mwekezaji Mohamed Dewji. Kwa hiyo amepewa nafasi kubwa akiwa kama kiongozi. Clatous Magoli mimi kwangu ni kama baba. Sio mimi namuitaga baba. Yes, na yeye ananiita mwanangu. Kwa hiyo mimi sina kikubwa cha kuzungumza juu ya teuzi ambayo ameifanya mwekezaji. Naamini kabisa ametazama kwamba Simba safari hii inatakiwa iwe Simba ya nadharia ya nguvu moja, inatakiwa iwe Simba ya mapambano, inatakiwa iwe Simba yenye weledi na mshikamano. Ndiyo ambacho amekitazama mwekezaji, na Simba ambayo inatakiwa ilete mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunakwenda kuiona Simba tishio kuanzia kwenye idara ya uongozi juu mpaka kuja kwenye wachezaji. Watu wanasema ili uwe na timu bora lazima uwe na viongozi bora, kwa sababu muhimili wa timu ni viongozi bora, kwa sababu viongozi ni mizizi, alafu mti pamoja na matawi ndio unakuja sasa wachezaji, mashabiki na vitu vingine. Kwa hiyo ukiwa na uongozi imara, uongozi wenye mshikamano, utatengeneza timu yenye ubora zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi tunampa congratulations na tunawatakia kila lenye heri viongozi wetu ambao wameteuliwa na mwekezaji waeje kuitengeneza Simba irudi kwenye ubora wake na heshima yake. Yeah.
Ni kweli misimamo yake inafanana na marehemu Hans Poppe?
Nafikiri watu wanasema lisemwalo lipo, kama alipo linakuja. Kwa hiyo watu wanasema tusiandikie mate wakati wino upo. Muda utazungumza. Wewe kamera yako umeweka vibaya. Muda utazungumza, wasaa unakuja, na sisi tuna imani kubwa na wajumbe wa bodi walioteuliwa pamoja na mwenyekiti wa wakurugenzi aliyoteuliwa. Yeah.
Nini ambacho nakiona sasa kwa Simba hii? Magoli amerejea, Barbara Gonzalez amerejea, unaiona wapi Simba?
Naiona Simba tishio kuanzia kwenye idara ya uongozi, naiona Simba hatari ukija kwenye sekta mbalimbali, hususan kwenye kitengo chetu cha habari, lakini pia kwenye timu yetu ambayo sasa hiyo ndio inatufanya sisi tunakaa tunazungumza leo ni Simba Sports. Kwa hiyo naiona Simba yenye matarajio makubwa na mafanikio makubwa ndani ya msimu huu 2025 2026. Yes.